Ufuatane na mimi, na asante kwa wewe ambaye unaandika. Naomba uandike dondoo za msingi. Andika tu dondoo za msingi. Kuna mambo zaidi ya mambo 8. Andika dondoo za msingi, dondoo za msingi au mambo ya msingi. Jambo la kwanza kama unaandika, kwa sababu kwenye kichwa kinasema jenga uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu akusaidie kutatua changamoto maishani. Sasa jambo la kwanza au dondoo ya kwanza ni hii hapa, andika hivi: kwa nini Roho Mtakatifu na sio Baba wala Mwana? Andika hivi hivyo, alafu nitaanza kuzungumza. Kwa nini Roho Mtakatifu na sio Baba wala Mwana? Dondoo ya kwanza hiyo. Kwa nini Roho Mtakatifu na sio Baba wala Mwana? Nikiifafanua zaidi hiyo dondoo ya kwanza, yani kwa nini ujenge uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu? Kwa nini himizo hapa liko kujenga uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu na sio Baba wala Mwana? Na wakati huo huo tunajua kabisa ya kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu yeye ni mmoja, wala hana ushindani wala washindani kwenye Utatu Mtakatifu. Lakini kwa nini basi ujenge uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu? Kwa nini sijakwambia jenga uhusiano binafsi na Baba Mungu? Kwa nini sijakwambia jenga uhusiano binafsi na Mwana? Kwa nini nimesema jenga uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu? Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, alafu tufuatane. Ukiwa unasoma Biblia ndio utafaidi zaidi, kwa sababu tutakuwa tunaangalia kidogo kidogo tukijifunza, hata kama umekwisha kusoma. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, ninaomba nianzie ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, lakini mimi nitaenda kidogo kidogo taratibu, na naomba tufuatane kwa sababu Bwana yuko katikati yetu. Ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ameweka nukta pale, alafu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sasa mimi ninachotamani ukione pale, angalia katika ule mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ninachotamani uzingatie neno la kwanza, Mungu, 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 Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaishia pale kwanza. Tunapofuatilia maandiko haya, wenzetu wataalamu wa Biblia wanatuambia pia hata katika masuala ya historia ya kwamba neno la Mungu wakati linaandikwa mwanzoni, Agano la Kale liliandikwa Kiebrania. Kwa hiyo basi wao wanasoma Agano la Kale, wanasoma Kiebrania wakitafsiri namna hiyo, manake kutoka kwenye ile lugha ya kwanza ambayo hata bado haijapoteza maana. Kwa hiyo basi unaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lile neno Mungu la kwanza wao wamelitafsiri kama Elohim, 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 ile Elohim ambayo huwa tunaimba kwenye nyimbo ile Elohim.
Sasa Elohim ambayo ameitafsiri pale ni Elohim ambayo inaitwa gods. Kwenye Biblia zingine za Kiingereza ametumia neno gods, ameweka G kubwa. Kwa hiyo akisema hapo mwanzo Mungu, anasema hapo mwanzo gods, manake Mungu katika wingi. Na unakuwa makini, sio G ndogo, G kubwa, kwa sababu ukiweka G ndogo ni miungu na ukiweka G kubwa ni Mungu yoyo, lakini katika wingi. Kwa hiyo ukisema hapo mwanzo Mungu katika wingi, ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambaye ndiye Elohim. Mimi ninapojifunza huwa nimeandika hapo mwanzo Mungu, alafu kwenye mabano nikaandika gods, alafu nikafungua tena mabano mengine, kwenye mabano nikaandika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikafunga tena mabano. Anasema aliziumba mbingu na nchi. Sasa katika huo mstari wa kwanza unajifunza kwanza kwamba anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, unaona kabisa hakuna kupungua, hakuna ukiwa, hakuna giza, hakuna utupu. Mungu ana kawaida ya kuumba vitu ambavyo vimekamilika. Mungu hajawahi kuumba kitu ambacho hakijakamilika. Mungu akiumba anaumba kimekamilika, na yeye mwenyewe anasaisha. Ukisoma huku Biblia mbele anasema kila kitu alikiona kwamba ni chema. Lakini katika huo mstari wa kwanza unaweza kuunganisha na mstari wa Isaya sura ya 45 mstari wa 18. Kama unafuatana na mimi, naomba pia ufungue na wenyewe ni usome, kwa sababu hapo mbele nitaenda haraka kidogo. Isaya sura ile ya 45 ule mstari wa 18. Kwa hiyo tunaunganisha na huo mstari wa Mwanzo sura ya kwanza kwa sababu vinapatana. Angalia anavyosema Isaya 45 mstari wa 18, anasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Huyu ni Isaya nabii, na unajua kwamba kuna manabii wakubwa na manabii wadogo. Isaya ni mmoja kati ya manabii wakubwa, wakina Isaya, kina Yeremia, manabii wakubwa hao. Na manabii hao walikuwa wanaitwa waonaji, kama jicho la Mungu. Isaya alikuwa anaona habari za Yesu kwa mfano miaka 600 700 nyuma kabla huko. Hapa unaona anaandika, anasema maana Bwana aliyeziumba mbingu na mbingu asema hivi. Maana yake sio maneno yangu. Maana yake Isaya anasema sio maneno yake, ila ni ya Bwana. Anasema yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia. Angalia vizuri, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya. Alafu anasema ndiye aliyeifanya imara. Anaeleza sifa ya dunia aliyoifanya. Anasema hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu, ili ikaliwe na watu. Alafu kuonyesha ya kwamba sio maneno yake Isaya, ila ni maneno ya Mungu. Pale mbele anasema mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Ni kama anagonga muhuri ya kwamba haya maneno msije mkamsingizia Isaya kwamba ndio amesema, mimi ndio niliyesema kwa kinywa cha Isaya. Sasa ukirudi kule kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, kwa hiyo vinapatana. Kama Mungu anasema ya kwamba aliumba dunia kwamba ikaliwe na watu, hakuiumba ukiwa ndani yake wala hakuumba utupu. Maana yake Mungu aliumba dunia iliyokuwa imekamilika, aliumba dunia ambayo haina shida ndani yake, aliumba dunia ambayo ilikuwa haina giza ndani yake, aliumba dunia ambayo ilikuwa haina ukiwa ndani yake, ilikuwa kamili, na yeye akajisaisha akasema ni njema ndani yake, aliumba ikaliwe na watu ndani yake. Huo mstari wa kwanza. Sasa ukienda mstari wa pili unatupa taarifa nyingine tofauti na mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kitu cha pili ninachotamani ukione, mstari wa pili na wa kwanza ni kama vinakinzana vile. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa unasema inakuwaje tena ukiwa wakati huku mwanzo Mungu amesema aliumba ili ikaliwe na watu, hakuumba utupu ndani yake, hakuumba giza ndani yake, aliumba ikiwa imekamilika tena ikiwa imara. Anajisifia Mungu. Sasa mstari wa pili unatupa taarifa ya ukiwa, Unatupa taarifa ya utupu, unatupa taarifa ya giza. Kilitokea wapi tena hicho? Wale wanaofuatilia Biblia wanatuambia, wanatueleza kutoka kwenye ule mstari wa kwanza na mstari wa pili, kutoka mstari wa kwanza kwenda mstari wa pili. Sio kama sisi tunavyosoma ndani ya sekunde moja kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, tunakimbia namna hiyo. Hapana. Wanasema kutoka kwenye mstari wa kwanza kwenda kwenye mstari wa pili kulipita billions of years hapo katikati. Miaka mingi ilipita hapo katikati. Nini kilitokea? Inasemekana shetani aliingia hapo katikati. Sasa ukisoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10, inaonyesha tabia ya shetani jinsi alivyo. Biblia inamsema shetani ya kwamba yeye ni mwivi. Huwa akija anakuja kwa ajili ya kuchinja na kuharibu na kuiba. Kwa hiyo akiingia mahali popote utaona ishara za yeye kuwepo. Sasa kwa hiyo basi, kama shetani aliingia, lazima utaona ishara ya uwepo wa shetani pale katikati. Kwa hiyo kutoka katika mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kabla hujaenda nayo nchi ilikuwa ukiwa, unaweza ukaweka pale maneno shetani akaingia. Alipoingia akasababisha ukiwa, alipoingia akasababisha utupu, alipoingia akaleta giza ndani yake. Na kwa sababu hiyo kwenye maandishi tena ya kwanza hayo ya Kiebrania anaposema nayo nchi ilikuwa ukiwa, kule asemi ilikuwa ukiwa kana kwamba imetokea tu yenyewe, anasema it became, maana yake ikawa hivyo, ikawa baada ya kusababishwa. Kwa hiyo mara baada ya shetani kuingia, basi ikawa na ukiwa ndani yake, basi ikawa na utupu ndani yake, na giza likuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu tunafuatana, naomba punga mkono wako namna hii, punga mkono wako namna hii, punga mkono wako, tuko mbele za Bwana. Amen, amen. Asante sana. Jambo lingine ambalo unaliona hapo, bado tuko kwenye hilo jambo la kwanza, kwa sababu najenga hoja ndani ya moyo wako tukiwa mbele za Bwana. Anaposema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza likuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, tayari changamoto imeshatokea. Ujumbe wetu unasema jenga uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu akusaidie kutatua changamoto. Hakuna asiye na changamoto, kila mtu ana changamoto zake. Hapa umekuja mbele za Bwana, una mambo mengi ambayo unayawaza ndani ya moyo wako. Mwingine anawaza watoto wangu karo ya shule, mwingine anawaza sijui biashara yangu, mwingine anawaza sijui hali yangu ya kiuchumi ikoje, mwingine sijui anawaza mazingira yangu yakoje, mwingine anawaza wagonjwa ambao wanao, mwingine anawaza nyumba yao jinsi ilivyo, mwingine anawaza familia yao ilivyo, mwingine anawaza ofisini kwake bosi wake sijui imekuwaje, mwingine anawaza leo aliharibu kazi huko ofisini, mwingine anawaza sijui mwaka kesho itakuwa kuwaje, mwingine anawaza kwamba mwaka umeshaisha alafu hakuna kitu chochote nilichokifanya. Changamoto nyingi amezibeba ndani ya moyo wake. Hakuna ambaye hana changamoto. Sasa changamoto ikatokea. Mara baada ya changamoto kutokea, changamoto iko wapi? Changamoto ni ukiwa, changamoto ni utupu. Alafu anaongeza anasema, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Baada ya kueleza changamoto, usije ukasahau pale mwanzo, hapo mwanzo Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliziumba mbingu na nchi. Alafu mara baada ya shetani kuingia duniani akasababisha changamoto. Aliposababisha changamoto, tunatarajia tena tumwone Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akirudi kwa ajili ya kutatua ile changamoto. Lakini ghafla unaona hataji tena habari za Elohim, ni kama anamnyofoa pale juu Roho Mtakatifu. Alafu ghafla amemtaja Roho Mtakatifu. Jamani, si unaangalia Biblia pale? Si unaangalia Biblia kama una Biblia. Ghafla amemtaja Roho Mtakatifu. Anasema Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Pointi inayotaka uione hapo, aliyeumba mbingu na nchi zilizokamilika ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika utatu wake. Shetani akaingia akasababisha changamoto. Elohim hakuja tena kwa ajili ya kutatua ile changamoto.
Lakini akaja Roho Mtakatifu ametangulia mbele. Unaona, amemtaja Roho Mtakatifu, anasema Roho ya Mungu. Roho ya Mungu, kwa maana kwamba anamtanguliza mbele Roho Mtakatifu wakati wa changamoto. Roho ya Mungu, Roho ya Mungu ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Nisikilize vizuri. Roho wa Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ana majina mengi. Nitakuonyesha sehemu za huku mbele kidogo. Roho Mtakatifu ana majina mengi, usije ukasahau. Tunazungumza habari ya mahusiano yako binafsi na Roho Mtakatifu. Na ninapozungumza namna hii, Roho wa Mungu anatumia wewe kufanya tathmini binafsi ndani yako. Anapozungumza habari ya Roho ya Mungu, ni Roho wa Mungu, ni maandishi ya Biblia tu. Ni habari ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ana majina mengi. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Yesu. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Neema. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Kristo. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Kweli. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Bwana. Jina lake lingine utasikia tu anaitwa Roho, lakini ile R inakuwa kubwa. Jina lake lingine utasikia anaitwa Roho Mtakatifu. Yote hayo ni majina yake. Na kwa nini ana majina mengi? Nitakueleza mbele. Ni kwa sababu kila anapojifunua na jina lake ni kwa sababu maalumu ambayo pia amekuja kwa ajili ya kujifunua kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo unapomjua kwenye ngazi binafsi itakusaidia. Lakini pointi yangu ya muhimu hapa ni nini? Changamoto imetokea, Elohim akurudi. Ni kama baba na mwana wanatuambia, wanaongea na mimi. Sasa mimi naitwa Emmanuel Nyambo. Ni kama wanasema, wewe Emmanuel Nyambo mwanangu, nimekuumba ukiwa umekamilika. Wewe nimekuumba ukiwa umekamilika kabisa. Hauna shida yoyote, wala hauna shida ya miguu, wala hauna shida ya macho. Hata hiyo shida ambayo Emmanuel unaisema unayo, hauna kabisa. Sikukuumba ukiwa haujakamilika, nilikuumba ukiwa umekamilika kabisa, kwa sababu mimi nina tabia ya kuumba vitu ambavyo vimekamilika. Alafu ni kama tena ananiambia, lakini angalia sana mwanangu, huko duniani unakoenda shetani alishaingia. Shetani yeye ni mwivi, shetani yeye ni mdanganyifu, shetani yeye ni mharibifu. Shetani yeye akija anakuja kwa ajili ya kuchinja na kuharibu. Kwa sababu hiyo ukifungua mlango yeye ataharibu, ukifungua mlango yeye ataiba, ukifungua mlango yeye atachinja. Kwa sababu hiyo akija kuchinja na kuharibu itakuwa changamoto kwenye maisha yako. Alafu anasema hivi, ikitokea changamoto kwenye maisha yako unayenihitaji, sawa, mimi ni Elohim ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini kiutaratibu huku kwenye Utatu Mtakatifu, katika kutatua hiyo changamoto unatakiwa umpe kwanza nafasi Roho Mtakatifu apate kuwa wa kwanza mbele. Alafu ndio utaratibu tulio nao kwenye Utatu Mtakatifu. Unataka kutatua changamoto yako, Roho Mtakatifu anatakiwa apewe nafasi ya kwanza. Roho Mtakatifu ni ujumbe uliosahaulika ndani ya kanisa. Watu unakuta wako bize na mambo yao mengine, na tunapungua nguvu ndani ya kanisa, nguvu kwenye maisha binafsi, kwa sababu aliyetakiwa kupewa nafasi kutokea mwanzo tumemsahau, tumemweka pembeni, halafu tunamtaja tu kwenye maombi. Unapaswa kumjua Roho Mtakatifu tena kwenye ngazi binafsi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu katika kutatua changamoto Mungu amemtanguliza mbele. Hiki kitakusaidia. Kama Mungu amemtanguliza mbele Roho wake Mtakatifu, wewe ni nani hata usimtangulize Roho Mtakatifu mbele? Mwingine anasema, unajua ukimpa nafasi namna hiyo Roho Mtakatifu, Yesu unakuwa umemwacha wapi? Sikiliza neno la Mungu. Yesu alisema Roho Mtakatifu atakapokuja yeye hatasema ya kwake mwenyewe, bali kila atakaolisikia atalisema. Yesu anaongea na kanisa, lakini sauti yake inapita kwa Roho Mtakatifu inakuja kwetu. Kwa hiyo anayetakiwa kufuatwa ni Roho Mtakatifu. Kwanza Yesu na Roho Mtakatifu hawatofautiani. Ndio maana jina lingine ya Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Yesu. Yeye na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Ambaye anaweza akaingia kwa ajili ya kuwashindanisha ni wewe, wao hawashindani. Hata Mungu aliwahi kuzungumza kwa kinywa cha Paulo kwa Timotheo, anamwambia siri ya utauwa. Sehemu nyingine anasema siri ya Utatu Mtakatifu ni kubwa. Kuna wakati unaweza ukamwangalia Baba peke yake, ukamwangalia Mwana peke yake, na ukamwangalia Roho Mtakatifu peke yake.
Na kuna wakati huwezi kabisa kuwatenganisha, kwa sababu akiongea Baba unamwona Roho Mtakatifu, unamwona Mwana ndani yake. Akiongea Mwana unamwona Baba ndani yake, unamwona Roho Mtakatifu ndani yake. Akiongea Roho Mtakatifu unamwona Baba ndani yake na unamwona Yesu ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Roho Mtakatifu anatakiwa awe wa kwanza. Na hii ni vita kubwa. Ngoja nimalizie huo mstari huo katika hilo jambo la kwanza. Angalia. Si umeona anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Alafu mstari wa 3, yani baada ya Roho Mtakatifu kupewa heshima mbele ya changamoto, ndio Baba anaongea. Sasa angalia alichokiongea Baba. Baba anasema iwe nuru, ule mstari wa 3, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Biblia inasema ikawa nuru. Ukirudi kwenye mstari wa 2, wakati anaeleza kwenye changamoto, angalia kitakusaidia. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Angalia vizuri mahali ambapo giza lilikuwa. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Angalia, nakupa pointi nyingine kama unaandika. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu roho ya Mungu ikatulia wapi? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mimi ninachotaka nikuonyeshe, mahali palipokuwa na giza ndipo Roho Mtakatifu akaenda akatulia hapo hapo. Roho Mtakatifu anaenda mahali palipo na changamoto, anatangulia mbele. Mahali palipokuwa na changamoto, Roho Mtakatifu akaenda akatulia. Ni kama unaweza ukauliza changamoto ni nini? Changamoto ni giza. Roho Mtakatifu ametulia wapi? Ametulia juu ya maji. Na juu ya maji kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna changamoto. Changamoto gani? Changamoto ya giza. Kwa hiyo Baba anataka aondoe changamoto. Changamoto ni nini? Changamoto ni giza. Kinyume cha giza ni nini? Baba anasema iwe nuru, alafu ikawa nuru. Roho Mtakatifu ndiye anayetakiwa kupewa heshima. Maisha binafsi usipojifunza kumpa nafasi Roho Mtakatifu ni maisha yanayochosha, hata maisha ya wokovu, hata maisha ya kumwishia Mungu, hata maisha ya kutatua changamoto zako za kila siku. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukusaidia kwenye maisha ya kila siku. Roho Mtakatifu. Yesu anaondoka anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Anasema sitawaacha ninyi yatima, nitawaleteeni msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu msaidizi. Roho Mtakatifu msaidizi anakuwa karibu hapa wakati wote. Unaweza ukamuuliza maswali, ukawa unaongea naye, unamwambia Roho Mtakatifu nisaidie, tena kwenye eneo lolote lile. Unataka kuomba, Roho Mtakatifu anakuja kama mwombezi, Biblia inasema. Unashindwa kujieleza mbele za watu, Roho Mtakatifu anakuja kwako pia kama wakili, Biblia inasema. Kama wakili anakuja akusaidie kujieleza hata mbele za watu. Hii nakwambia kwa namna nyepesi sana. Uko mbele za watu unashindwa kujieleza, ni kazi unatakiwa kupresenti, uko ofisini au mwanachuo, eneo lolote lile unatakiwa kutoa taarifa, lakini una hofu kwa sababu haujiamini. Mimi nakwambia Roho Mtakatifu yuko karibu hapa kwa ajili ya kukusaidia, na anakuja kama wakili kwa ajili ya kukutetea, Biblia inasema, lakini umtambue kwanza. Ndio maana kwenye changamoto jifunze, jifunze, jifunze. Maana yake ifundishe akili yako kwenye maisha ya kila siku kujifunza kumpa nafasi yeye awe wa kwanza, Roho Mtakatifu. Kwa barabarani, Roho Mtakatifu. Ofisini, Roho Mtakatifu. Ndivyo inavyotakiwa. Ndivyo inavyotakiwa. Mitume waliishi hivyo. Ndivyo inavyotakiwa kwenye kila jambo. Hata tunapozungumza habari za kujiandaa kwa ajili ya uamsho unaokuja, Roho Mtakatifu anaitwa Bwana wa uamsho. Ni Roho Mtakatifu katika kipindi cha uamsho anayetakiwa kupewa nafasi ya kwanza, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, nitakupa mfano hapa. Jambo la pili, dondoo ya pili, andika. Roho Mtakatifu hana tofauti na Yesu. Au andika, Roho Mtakatifu ni Yesu asiyekuwa na mipaka. Hiyo itakuwa ni mzuri zaidi. Roho Mtakatifu ni Yesu asiyekuwa na mipaka.
Hilo jambo la pili. Ni Yesu asiyekuwa na mipaka, au hana tofauti na Yesu, hana tofauti na Baba. Sasa mimi tuliposoma ule mstari wa kwanza, hivi vifungu vya kuangalia hapa, Mwanzo 1:1 na Yohana 16 mstari wa 16. Andika, andika, alafu nisikilize. Hapo mwanzoni utanielewa. Tuliposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo naelewa hapo mwanzo Mungu ambaye ni Elohim, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hakusema waliziumba, ila amesema hapo mwanzo Mungu. Nasi tunajua kwamba ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ila anasema aliziumba. Kama anasema aliziumba, maana yake Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Wako sawa kabisa. Mahali pengine niliwahi kusikia mtumishi mmoja alikuwa anazungumza hizi habari za Roho Mtakatifu. Anasema kuna mahali Baba Mungu huwa anakujaga kama Yehova mwenyewe, yani kama Yehova. Hao wengine sio wakina Yehova. Ni mmoja kati ya makosa makubwa sana ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu ni Yehova kama alivyo Baba. Roho Mtakatifu ni Yehova pia. Roho Mtakatifu ndiye Bwana. Roho Mtakatifu ndiye Bwana. Ndio maana Biblia inasema na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Wako sawa sawa. Kwenye notes zako unaweza ukajiandikia Baba, ukaandika sawa sawa na Mwana, sawa sawa na Roho Mtakatifu. Tunaposema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, unapomtaja Roho Mtakatifu watatu haimaanishi ya kwamba yeye ni mdogo kidogo. Hii ndio shida ambayo shetani ameingiza kwenye kanisa, mpaka kwenye fikra za Wakristo. Wengine mpaka wameokoka wanaamini Roho Mtakatifu ni mdogo kidogo kuliko Baba, ni mdogo kidogo kuliko Mwana. Na ndio sababu tunatandikwa sana kwenye maisha, kwa sababu tumemwacha aliyetakiwa kutuongoza. Hata ungetaka kumjua Baba, Baba amejificha ndani ya Mwana. Kwa kinywa cha Paulo, Paulo anaandika anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana yake Mungu anapotaka umjue yeye, anakuambia nenda kwa Roho Mtakatifu, usije kwangu. Kama unataka kunijua mimi, nenda kwa Roho Mtakatifu, ndio kanuni ninavyosema. Yaani Mungu anakataa. Ukisema Mungu nataka kujua wewe, Mungu anasema hapana, usije kwangu, nenda kwa Roho wangu Mtakatifu, mimi nimejificha kwake. Kwa nini? Anasema Roho ndiye anayejua mafumbo yote ya Mungu. Roho Mtakatifu anajua mafumbo yote ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka kunijua mimi, pitia kwa Roho Mtakatifu, ndiye anakuja mpaka kwenye moyo wangu, atakuletea wewe. Unasema mimi nataka kumjua Yesu. Yesu anasema yeye hatasema ya kwake mwenyewe, bali kila atakayolisikia kutoka kwangu atalisema. Kwa hiyo mfuate yeye, usinifuate mimi. Yesu anasema mfuate Roho Mtakatifu, wewe unamfuata Yesu. Ninaposema namna hii, kadri unavyompa nafasi Roho Mtakatifu, Yesu anazidi kuwa halisi kwenye maisha yako. Kadri unavyompa nafasi Roho Mtakatifu, Mungu anazidi kujifunua kwenye maisha yako. Ndivyo Mungu alivyoweka huo utaratibu. Unaacha kuhusu Roho Mtakatifu, sahau kuhusu kumjua Bwana. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Maana yake mjue Roho Mtakatifu vizuri, utamjua Baba, utamjua Mwana. Na ukienda Yohana 16, Yohana 16:16, nitakimbia kidogo. Yohana 16:16, Yohana 16:16, Yohana 16:16. Yesu alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Nikimbie kidogo hapa niweze kumaliza. Yohana 16:16 anasema hivi: bado kitambo kidogo nanyi hamnioni. Angalia hiyo sentence. Na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Hiyo sentence haieleweki vizuri. Anasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni. Anaongea na wanafunzi. Yaani fikiria Yesu huko mbele yako anasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni. Alafu anarudia tena mbele anasema na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Unaweza kusema umeshanichanganya, mimi sikuelewi. Hata wanafunzi waliokuwa wanamsikiliza aliwachanganya. Wakamuuliza wakasema, ni neno gani analosema ya kwamba bado kitambo kidogo nasi hatumuoni na tena bado kitambo kidogo tutamuona? Mbona anatuchanganya? Inawezekanaje kwamba hatumuoni bado kitambo kidogo, na inawezekanaje tena baada ya kitambo kidogo tutamuona? Yesu alikuwa anazungumza hivi, mimi na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, mbona hamnielewi? Maana yake ni hivi, mimi na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Sasa hivi nikiwa natembea hapa duniani, ninazuiwa na mazingira ya kawaida, Nikitaka kwenda Yeriko basi sitakuwepo Galilaya. Nikitaka kuingia kwenye jengo namna hii lazima nipite kwenye mlango, sipiti kwenye ukuta. Natumia kanuni zile za kawaida kabisa, nazuiwa. Nikiwepo Dar es Salaam basi sipo Dodoma. Nikiwepo Marekani basi sipo Tanzania. Na kama Yesu angekuwa kwa hali ya namna ile basi ingekuwa kazi kubwa sana sasa hivi. Ingekuwa kazi kubwa sana. Hata habari ya kumfuata Yesu ingekuwa kazi kubwa sana. Na kama angekuwa na upendeleo basi angekuwa anashinda Ulaya, huko Afrika tusingempata. Lakini ukisoma hiyo sura ya 16, ndio maana mwanzoni anasema yawafaa ninyi mimi niondoke. Yawafaa ninyi mimi niondoke. Yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa sababu mimi na yeye ni kitu kimoja. Kwa maana nyingine anasema hivi, mimi ndiye Roho Mtakatifu, ila ninavyotembea na ninyi sasa ni tofauti nitakavyotembea na ninyi baadaye. Ngoja niondoke ili nirudi tena kwa namna nyingine. Kwa hiyo bado kitambo kidogo hamnioni sasa hivi mnavyoniona hivi, lakini tena bado kitambo kidogo mtaniona. Kwa hiyo nikisema Roho Mtakatifu ni Yesu asiyekuwa na mipaka, niko sahihi. Anaitwa omnipresent, yuko kila mahali, kila mahali, kila mahali, popote pale huwezi kujificha. Roho Mtakatifu ndiye anayetaka kuongoza maisha yako. Unaweza ukajenga naye mahusiano kwenye hatua zako za kila siku. Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia hata unataka kuomba. Nimekuambia yeye ni msaidizi. Kipengele kimojawapo cha usaidizi alikuwa anazungumza kwenye sura ya Yohana sura ile ya 15, 16 na 16 pale. Amezungumza kuanzia 14, 15 na 16. Amerudia habari za msaidizi karibu mara 4. Nilikuwa wakati fulani naangalia kwa sababu ya kiu na Roho Mtakatifu. Na habari ya mambo ya Roho Mtakatifu yanahitaji kiu binafsi. Mimi naweza nikaongea na wewe hapa ukaamua kuyaacha, yatabaki hivyo hivyo. Roho Mtakatifu anataka kiu yako. Roho Mtakatifu anataka kiu yako. Ndio maana Yesu akaongea akasema, mtu akiona kiu na aje. Roho Mtakatifu anataka kiu yako, kiu yako, kwamba Bwana mimi nataka kutembea na wewe, Bwana mimi nataka kuishi na wewe, Bwana mimi nataka hatua zangu nitembee na wewe, kila jambo nalolifanya Bwana nifanye na wewe, kuimba kwangu niimbe na wewe Bwana, hata kuimba siwezi, nataka msaada wako. Najua wewe ni mwimbaji wa kweli, unajua kuimba vizuri kuliko mimi Bwana. Mimi ninaomba unisaidie, nitashika tu maiki Bwana. Hata kuhubiri kwangu Bwana mimi si kitu, wewe unaweza, ndiye unaweza kuongea na watu, naomba msaada wako. Ya maana yake wewe unapotea ndani yake, Roho Mtakatifu anajifunua kwa watu. Roho Mtakatifu alivyo ni rafiki ya karibu, anaweza akakusaidia. Roho Mtakatifu unaweza ukajenga naye mahusiano. Ndio unaniambia umeokoka. Kuokoka ni hatua ya kwanza, unaanza mchakato wa kutengeneza naye mahusiano ya ndani zaidi. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumjua Roho Mtakatifu ni tofauti na kumfahamu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 kinasema Adam akamjua Hawa mkewe, akapata mimba, akazaa mtoto, ndo akaitwa Kaini. Adam akamjua Hawa mkewe. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kama alikuwa mkewe, alikuwa tayari ameshaanza naye mahusiano, lakini sio ya kujuana, yalikuwa ya kufahamiana. Maana yake mpaka unafika hatua ya kuwa na mke kabisa, mmefahamiana kabisa, lakini sio kujuana. Kujua ni neno la kibiblia zito. Zito kwa maana gani? Kujua kibiblia, tafsiri nyepesi ni hii hapa, ni kutengeneza na mtu mahusiano ya ndani kiasi ambacho wewe na yule ambaye mmetengeneza mahusiano, yale mahusiano yenu yanazaa kitu ambacho kinakuwa msaada kuanzia kwako wewe na kwa jamii inayokuzunguka. Ndio maana yake. Kumjua Roho Mtakatifu sio tu kusema nimeokoka inatosha, hapana. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu ndani yako, lakini unamdaka Roho Mtakatifu kwa matukio. Unasema niliongozwa, niliongozwa. Unaweza ukakaa naye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwenye hatua za kila siku, na sio kwa picha na lugha ya kanisani peke yake. Roho Mtakatifu anaweza akaongoza hatua zako sehemu moja baada ya sehemu nyingine. Ngoja nikupe mfano mwepesi. Kuna mwezi nilikuwa na semina hapa Dar es Salaam mahali fulani. Nilikuwa nazungumza habari za Roho Mtakatifu. Naambia Roho Mtakatifu anaweza, ilikuwa siku 5. Roho Mtakatifu anaweza kusaidia maisha yako. Sasa nimejifunza. Nikiwa nahubiri hivi sijiamini kwa sababu eti mimi ni mhubiri. Sawa, nahubiri, lakini sijiamini. Huwa najiuliza kwa Mungu, nawezaje nikaenda nikasema neno mbele za watu wako? Wewe si unalo neno ambalo unaweza ukawapa watu wako?
Naomba hilo neno mimi ndio niwapelekee, nisipeleke yale ambayo najisikia mimi kuyapeleka. Kwa hiyo ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatumia nafasi, sio kwa mazoea. Biblia inasema mtaipandia madhabahu ya Bwana kwa kibali. Kwa hiyo nimejifunza, nakagua kwanza hofu iliyoko ndani. Kama hakuna hofu, nasema hapa hakuna Mungu. Kile kiwango cha hofu ambacho nakisikia ndani, nasema ehe, Mungu yupo. Hofu ikiwa kubwa, nasema Mungu yuko kwa ukubwa sana, kwa sababu kile kiwango cha hofu ndio kinanipa mimi kuto kujiamini, na kwa sababu kinanipa kuto kujiamini, ndio nafasi ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kufanya kazi. Mungu hafanyi kazi na watu wanaojiamini. Mungu anafanya kazi na watu waliojiachilia mikononi mwake, inaitwa submission. Unajiachilia mikononi mwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanya kupitia wewe, sio wewe unayefanya, yeye ndiye anayefanya. Roho Mtakatifu. Sasa nikiwa madhabahuni nafundisha, nawaambia, nasema Roho Mtakatifu anaweza. Nilikuwa nimeiacha familia yangu huko nyumbani, nimekuja mwenyewe kwenye semina na wenzangu. Sasa niko madhabahuni, nimejifunza sio madhabahuni peke yake. Namsikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna ajali inatokea, kuna ajali inatokea, inakuhusu. Niko nafundisha hivyo, namsikia ananiambia kuna ajali inatokea, inakuhusu. Kuna ajali inatokea, inakuhusu. Sasa nasikiaje? Niko nafundisha hivi lakini nasikia. Haiji tu kwa kusema nasikia Roho Mtakatifu, nasikia. Na saa nyingine tunasemaga Roho Mtakatifu, hata sio, ni mawazo ya watu. Saa nyingine ni fikra tu za mtu kimepita kwa sababu kiko madhabahuni, nasema ni Roho Mtakatifu. Saa nyingine tunamsingizia. Niliposikia ananiambia kuna ajali, alafu ni mtu wa karibu yako. Sasa cha kwanza nakumbuka nimeacha familia nyumbani na watoto. Na anaendelea kuongea na mimi, niko madhabahuni hivi naendelea kufundisha, nikaanza kuomba huku nafundisha. Nasema Mungu nisaidie, mpaka namaliza kuombea watu, natoka nje, tukaingia kwenye gari na ndugu yangu walionipokea, tunataka tuanze kuondoka, ile anawasha gari, nikamwambia subiri kwanza. Kulikuwa kuna wenzangu wengine wawili wako nyuma, nikamwambia subiri kwanza. Wakasema kwa nini? Nikasema Roho Mtakatifu ananiambia kuna ajali inanihusu, naomba tuombe. Hata sisikii kwamba tuondoke hapa, tuombe kwanza. Sasa tuombaje? Kwa sababu hatujui kinachotokea, kwa sababu hatujui mahali inapotokea, kwa sababu hatujui exactly ni nini, yeye atatusaidia. Ndio tunamsikia Roho Mtakatifu anasema ombeni basi hata kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo tunafungua vinywa vyetu na sio kunena kimazoea. Unamwambia Bwana hata kunena na kwenyewe siwezi, sio unaanza lika shaka lika shaka sheke sheke. Wewe ndani yako moyo wako unyenyekeshe kwa Bwana. Unajua kawaida na mazoea yameingia ndani ya kanisa. Kuna vitu tunasema Roho Mtakatifu, hata sio. Kuna vingine sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana vitu vingi ambavyo tunavianzisha wakati mwingine. Yeye ana mpango ambao ametoka nao kwa Baba, ni kwa ajili ya kuliponya kanisa na kulisaidia kanisa. Roho Mtakatifu. Nilipoambia hivyo tukaanza kuomba. Mimi naomba kwa kunena kwa lugha na wenyewe wanaomba kwa kunena kwa lugha. Mimi naomba kwa kunena kwa lugha na wenyewe wanaomba kwa kunena kwa lugha. Baadaye nikasema nasikia imepungua, nasikia imepungua. Washa gari tuondoke. Wakawasha gari tukaondoka, tukaenda mahali ambako tulikuwa tumefikia. Kesho yake tukaendelea na semina. Nimekuja narudi nyumbani. Siku ya kwanza mke wangu ananiambia tupo tunaendelea vizuri. Nasema sawa, haya, hamna shida. Siku ya pili, siku ya tatu mke wangu ananiambia unajua ile siku ya kwanza, siku ile ambayo umekuja niliona nisikwambie. Tunamwambia nini? Anasema tulipata ajali. Nikamuuliza saa ngapi? Muda anaonitajia ni muda ambao mimi niko madhabahuni namsikia Roho Mtakatifu akiniambia kuna ajali, omba. Sasa akawa ananieleza hawakuwa kwenye gari, walikuwa kama kwenye bajaji. Walikuwa kwenye bajaji pamoja na watoto wawili na rafiki yake wamekaa humo, kuna mahali walikuwa wanapita. Sasa mbele yao kuna gari nyingine imepaki. Ghafla ikatokea gari nyingine huko Harrier, sio ilikuwa imeferi brake, sio namna gani. Kimbia mbio mbio kweli, na nyuma yao kulikuwa kuna gari nyingine ambayo ni Discover. Akaenda akaigonga, alipoigonga ile ikagonga ile bajaji, ilipogonga ile bajaji, ile bajaji ikaenda ikagonga na ile gari ya mbele. Sasa fikiria mule ndani wako na watoto wadogo. Mke wangu anasema tukapiga kelele, nikasema katika jina la Yesu. Alafu mwenzake akasema Yesu una nguvu. Huku mmoja amemshikilia mtoto wangu mwingine, yeye mama amemshikilia mtoto wangu mwingine. Bwana akawaponya. Yule mtu mwingine mwenye gari akakimbia, maana alijua amesababisha ajali pale. Lakini Roho Mtakatifu akawalinda. Nilipomuuliza masaa ni masaa yapi, akaniambia masaa ambayo mimi niko madhabahuni. Unajua jambo lilivyo la ajabu sana. Roho Mtakatifu ni rafiki ya karibu sana, anaweza akakusaidia kwenye maisha yako kwenye kila hatua. Wakati mwingine akakushirikisha hata mambo madogo madogo ambayo hata wakati mwingine ungewaza kwa jinsi ya kibinadamu, inawezekanaje kwamba nikajua hili jambo, lakini yeye ni rafiki wa karibu. Kama ukimpa nafasi, Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni rafiki wa karibu sana, anaweza.
Sina namna ya kukueleza zaidi, nafanya summary tuweze kwenda kuomba. Ongeza jambo lingine, jifunze kumpa muda wako Roho Mtakatifu binafsi, muda wako binafsi. Ubize kwenye maisha unatusumbua, unakuwa bize kuliko Roho Mtakatifu. Hakuna maisha nje ya Roho Mtakatifu. Nimekusomea Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Alafu pale amesema siku siku? Hapana, sio ya kwanza, siku moja. Nilikuwa nakutafuta. Ni siku moja, sio ya kwanza. Sasa siku moja ina masaa 24. Sikiliza, nafanya summary. Siku moja ina masaa 24. Lisali moja lina dakika 60. Dakika moja na sekunde 60. Kwa anaposema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja, alikuwa anaumba muda kabla ya kumuumba mwanadamu. Kama alikuwa anaumba muda, maana yake muda ni rasilimali ya muhimu ambayo mwanadamu amepewa mkononi mwake kwa ajili ya maisha yake. Mtu unayempenda unampa kwanza muda wako, sio pesa zako. Mtu aliye rafiki unampa kwanza muda wako. Changamoto katika siku za mwisho, tuko bize, tuko bize, hata kumpa muda Bwana haiwezekani. Sawa, ipo hii ya evening glory, ipo ya morning glory, ipo ya lunch hour, pale mchana tunakutana, ni njema. Lakini mimi nazungumzia habari yako binafsi, kwa sababu tunazungumza habari ya mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Pima muda wako wa kukutana na Mungu kibinafsi, hata kwenda kumsalimia kidogo tu. Siku nyingine hata ukiamka tu wewe msalimie Bwana peke yako. Jifunze kufungulia hiyo, kumwambia Bwana nataka kuongea na wewe kidogo. Ongea naye. Mwingine anasema mbona huwa naomba? Mimi sisemi kuomba. Kushirikiana na Roho Mtakatifu ni zaidi ya maombi. Maombi ni sehemu katika ushirika. Kwenye ushirika kuna vitu vingi, kuna kuongea naye, kuna maombi, kuna tafakari, kuna usomaji wa neno, kuna vitu vingi, na tafakari na sehemu yake na ina nguvu sana. Kizazi tulicho nacho kiko bize bize bize, na roho wa mpinga Kristo alivyo kaminya muda wa watu. Anaweza akakuruhusu ukimbilie kanisani, lakini nyumbani usiwe na muda hata kidogo. Uko bize, unaona maisha yako yako juu juu namna hii. Ndio unakuta viongozi wako bize, Wakristo wako bize. Sio bize kwa maana bize mwilini, bize kwenye nafsi zao. Kwa nini? Hawana utulivu. Na ukikosa ule utulivu wa ndani ambao ndio baraka ya kwanza, hata amani ile ya ndani unakuwa hauna, hata kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi mazuri unajikuta uwezi, kwa sababu huna nafasi na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye kiongozi pekee. Kama utayakuta yametunzwa mtandaoni, nitaka nikwambie jambo lingine. Roho Mtakatifu anapenda kupewa muda. Nimekuambia kwenye hiyo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini pia Marko sura ya kwanza mstari wa 35 na kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Roho Mtakatifu. Lakini pia jambo la nne, anaweza kupokelewa kama mtu kabisa. Roho Mtakatifu. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Roho Mtakatifu anaweza kupokelewa kama mtu kabisa. Sikiliza vizuri. Roho Mtakatifu unapojifunza habari zake kwenye Biblia kuna maeneo matatu. Eneo la kwanza linaitwa alama za Roho Mtakatifu. Ndio hii unaona nguvu za Mungu, unasikia moto wa Roho Mtakatifu, unasikia wingu la Roho Mtakatifu. Sisi tunasikiaga ndugu zangu waimbaji, unasema leo wakati tunaimba kulikuwa kuna wingu, kulikuwa kuna wingu, kulikuwa kuna wingu. Wingu ni kitu kiko kwenye Biblia. Wingu la Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu. Wingu la Roho Mtakatifu ni alama ya Roho Mtakatifu. Wakati anatembea na wana wa Israeli, unaona sehemu nyingine hata wakati anaenda kuwavusha bahari ya Shamu, yeye mwenyewe hakuwa wingu, ila alikuwa amejificha ndani ya wingu. Kuna sehemu alichungulia kabisa hivi. Alichungulia kabisa hivi. Biblia inasema ili alifadhaishe jeshi la Wamisri. Kwa hiyo yeye alikuwa ndani ya wingu. Ikifika usiku, ile nguzo ya wingu alikuwa anaweka moto. Moto ni alama yake nyingine. Yeye sio moto, ila kule ndani aliweka alama yake nyingine, ili wasije wakasema hatujaona. Mchana anahamishia kwenye wingu, ilikuwa ni alama. Kwa hiyo kuna alama mbalimbali. Eneo lingine la pili la Roho Mtakatifu ni uungu wake. Uungu wake. Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa. Unatakiwa kumheshimu. Ni Mungu, ni Yehova. Roho Mtakatifu inaitwa divinity. Roho Mtakatifu. Kwenye alama zake kunaitwa symbols of the Spirit of God. Lakini kuna kieneo cha tatu nimesema unaweza ukampokea kama mtu. Eneo la tatu anaweza akapokelewa kama mtu.
Inaitwa personality. Hapa huwa napapenda sana. Nasema sawa, naweza nikampokea kama Mungu atanisaidia, yes. Sawa, naweza nikampokea kwa alama zake, yes, atanisaidia, hakuna shida. Lakini nasikia raha ninapohusiana na Roho Mtakatifu kama mtu. Kama mtu, kwa sababu amekuja kwenye utu wangu kabisa. Amekuja kwenye hali yangu ya utu kabisa. Roho Mtakatifu anataka uhusiane na wewe pia katika hizo ngazi zote. Mimi nimetoa kwa maoni yangu, nasema nafaidi katika ngazi ya utu, naipenda kumjua Roho Mtakatifu kama mtu. Utaongea naye ukiwa barabarani. Roho Mtakatifu utatembea naye ukiwa kwenye madhabahu. Roho Mtakatifu utatembea naye ukiwa kwenye biashara yako. Roho Mtakatifu utatembea naye ukiwa na wasiwasi, unamwambia saizi najisikia wasiwasi. Roho Mtakatifu utamwambia na kumshirikisha mambo yote ambayo yako ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu mahali popote pale, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sio dhaifu. Roho Mtakatifu ana nguvu, lakini ni mpole. Anaweza akaja sikioni pako akaongea kwa utulivu kabisa, mbona leo hujaamka kuomba? Alafu akamwambia nimechoka, nimechoka mimi, nimechoka. Roho Mtakatifu mzuri sana. Akija yeye ni mstaarabu, anaitwa gentle person. Sawa sawa na Zaburi ya 143 mstari wa 10, anasema ni mstaarabu. Yeye anasema waituma roho yako mwema. Roho Mtakatifu ni mstaarabu, hawezi kukulazimisha, hawezi. Ndio maana siku hizi unakuta maeneo mengi tunamtumia Roho Mtakatifu kama chombo. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, unajua kaka Ima, Roho Mtakatifu akichelewa inabidi umuongoze. Ni mmoja kati ya makosa makubwa ambayo tunayafanya. Roho Mtakatifu natakiwa kumsubiri. Roho Mtakatifu natakiwa kumsubiri. Roho Mtakatifu natakiwa kumsubiri. Yeye hajawahi kuchelewa, hajawahi kuwahi, anakuja on time, anakuja kwa muda wake sawa sawa. Roho Mtakatifu. Ukianza kwenda na Roho Mtakatifu utaona kimoja kitaingia ndani ya moyo wako, ile amani ambayo hakuna mtu amewahi kukupa. Roho Mtakatifu ndani yako atakutuliza kwenye nafsi yako. Roho Mtakatifu. Unachokihitaji ni mahusiano na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye chanzo cha ibada, Roho Mtakatifu, kwenye kila eneo. Na Roho Mtakatifu hautakiwi umtazame kwenye lugha ya kanisani peke yake, kwenye kila eneo. Yesu alisema atawafundisha yote, yote manake yote. Manake atawafundisha masomo ya darasani, manake atawafundisha kazi kufanya ofisini, manake atawafundisha biashara, manake atawafundisha kuishi na watu, manake atawafundisha kuhubiri, manake atawafundisha kufanya kazi, atawafundisha kila kitu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hahitaji kelele zako nyingi kwa ajili ya kuwasaidia watu wakati huko unahubiri. Hahitaji sauti yako ya bezi kwa ajili ya kuwagusa watu. Anachohitaji wewe ujisubmit mikononi mwake. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Yeye ni kila kitu. Kila kitu Roho Mtakatifu. Kila mahali tunapoelekea kwenye kipindi cha uamsho, huyu ndiye Bwana wa uamsho. Na nataka nikwambie, moja kati ya mambo ambayo Mungu anayarudisha kwa kasi ni kwa habari ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu na kumpa muda wako binafsi. Uamsho huwezi kuja bila kuwa na hiyo tabia. Kaangalie nyakati zote za Biblia, watu wanarudi kuanza kumtafuta Mungu wa kweli kwenye magoti yao na vikao vyao binafsi na Roho Mtakatifu. Nimekuambia kumpa muda Roho Mtakatifu ndio inaleta mabadiliko katika nyakati. Roho Mtakatifu huyu ndiye tunayemhitaji katika kanisa, kwenye kila eneo na mazingira yote. Kwa kadri ya unavyompa nafasi, kwa kadri ya unavyompa nafasi, atajifunua kwenye maisha yako. Nimekwambia anaweza kuja kwa majina mengi. Anakuja kama Roho wa Bwana, kama Roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Wakati mwingine ameitwa malaika wa Bwana, Roho Mtakatifu. Na akija anakuja sawasawa na kujifunua kwa kitu ambacho amekipanga, Roho Mtakatifu. Nimekwambia yuko kila mahali, Roho Mtakatifu. Na unaweza kujenga naye mahusiano na akakusaidia eneo lolote ambalo unamhitaji Roho Mtakatifu, sawa sawa na utayari ulionao. Wakati mwingine nilikuwa nazungumza habari za Roho Mtakatifu, huwa nazungumza pia kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Namaliza sasa. Sasa wakati mwingine unaona umeenda kwa wanafunzi unawaambia, jamani, wangapi wanamhitaji Roho Mtakatifu? Wananyosha mikono mpaka kule nyuma. Kwa sababu Roho Mtakatifu sio nguvu, ila anazo nguvu. Sikiliza, sikiliza, itakusaidia. Najua tunapenda kuona nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu sio Roho Mtakatifu, ila anazo nguvu. Kuna wakati unaweza kufikiri una kiu na Roho Mtakatifu, kumbe una kiu na nguvu za Mungu. Ndio utaona mtu anafunga, anafunga kwa sababu anajua nikifunga nitapata nguvu za Mungu. Unaweza ukaweka heshima kwenye mfungo na sio kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna watu wanaweza wakafunga na kiburi kiko mpaka huku juu na nguvu za Mungu wanazipata. Sikiliza haya maneno. Mwanadamu ameruhusiwa kutumia nguvu za Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe. Ndio maana Yesu aliongea kwenye Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 21, anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ule ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi watakuja siku ile Watasema, Bwana, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Huwezi ukatoa pepo bila nguvu za Mungu. Una nguvu za Mungu lakini Yesu hutamwona. Kwa nini? Mwanadamu ameruhusiwa kutumia nguvu za Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe. Inawezekana. Kisikutishe pepo likitoka, Roho Mtakatifu lazima apewe heshima. Kama umeelewa hiyo. Yesu alikuwa anajua siku za mwisho macho yetu yataangalia kwenye mapepo, macho yetu yataangalia kwenye miujiza. Akasema wengine watakuja wakisema, Bwana, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Wanaotoaga pepo ni waliookoka. Bwana, mbona tulifanya miujiza tena mingi kwa jina lako? Yesu alijua macho ya watu yatageukia kwenye miujiza. Mbona tulifanya unabii kwa jina lako? Naonaga watu wanashangaa, mtu akitoa unabii na kitu kikatimia anasema, Mungu yuko hapa. Hata pepo la utambuzi linaweza. Usikamatwe huko, angalia neno la Bwana, mfuate Roho Mtakatifu. Angalia neno la Bwana, mfuate Roho Mtakatifu. Angalia neno la Bwana, mfuate Roho Mtakatifu. Sikiliza, wakati namaliza, sauti ya kwanza unayotakiwa kuifuata ni sauti ya neno la Mungu, sio ndoto. Ndoto hata shetani anaweza kuleta. Neno la Mungu lina sauti, sawa sawa na Zaburi ya 103 mstari wa 20. Wakiisikiliza sauti ya neno lako. Watu hawasomi neno, wako busy asubuhi mpaka jioni. Mwingine anakuja kufungua Biblia kanisani na mende wanatoka. Mwingine Jumamosi jioni ndio anakumbuka Biblia yangu iko wapi, anamwambia lete Biblia yangu mwanangu, anakimbia anaenda anachukua. Utatandikwa na shetani hata kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kumpa nafasi kwa neno lake Roho Mtakatifu. Anaweza akakusaidia kwa kadri ya utayari ambao unakuwa nao. Jifunze, jifunze, wewe jifunze tu. Jifunze. Mahali pengine wakati nakupa ushuhuda, nimeshamaliza sasa. Wakati tunaomba hivi sasa, nimejifunza, namwambia Roho Mtakatifu, wewe unajua namna ya kuhudumia watu, nifundishe cha kusema, mimi nitaenda kusema. Mambo mengine utayafanya mwenyewe. Kwa hiyo saa nyingine unashangaa niko hivi madhabahu naanza kuzungumza hivi. Namsikiliza. Kuna sehemu nakumbuka nilikuwa naomba kwa ajili ya watu hivi, sasa walikuwa ni wanafunzi wamejaa mpaka kule. Naambia wangapi wanamhitaji Roho Mtakatifu? Wakati naomba wakaanza kujazwa Roho Mtakatifu, wanajazwa Roho Mtakatifu. Kumbe kuna mmoja alikuwa amekaa kama hapo. Anasema siwezi nikasogea pale mbele kwa sababu nikisogea tu pale najua nitajazwa. Kuna awamu nyingine nilikuwa nimeenda akajazwa na Roho Mtakatifu, kinywa chake kimeshikwa. Unajua kujazwa na Roho Mtakatifu unakuwa sio unaongea, ni yeye anaongea, anatumia kinywa chako. Ukitaka kuongea maneno yako kwamba Baba katika jina la Yesu huwezi, unashangaa tu Baba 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 Baba, kwa sababu sio unaongea, yeye ndiye anaongea ndani yako na amani inaingia ndani yako. Sasa akasema nikienda pale mbele pale kwa mwalimu pale, Roho Mtakatifu yuko hapo kwa wingi sana, nitajazwa mimi. Natamani asiniite. Sasa wakati nawaombea watu, kuna wadada wakawa wamedondoka hapo, unaona sasa wanatakiwa wafunikwe na nguo zao na nini. Baadaye naona hakuna hata watu wa kuwasaidia, nikapointi nikasema, we dada njoo muwasaidia. Kumbe niliposema we dada njoo muwasaidia, akasema Mungu wangu ameshanitaja, sasa sina namna ya kukwepa, sinatakiwa aje mbele. Na anajua kabisa nikishafika pale nafurika. Ila anakaribia, anakuja kufika tu karibu na madhabahu pale, kashadakwa na yeye chini, opo. Anakuja kuniambia, anasema yani sasa hivi ninasikia raha ya mahusiano na Roho Mtakatifu. Unajua nilikuwaga nimeokoka, lakini kuna raha ninaipata sasa hivi. Nikihitaji kumuuliza maswali namuuliza, nakaa naye. Sihitaji hata kwenda mahali pengine kwa ajili ya kumuuliza maswali. Yeye ana majibu ya maswali yote ambayo unayo. Roho Mtakatifu. Kaa na Roho Mtakatifu atakuambia mambo ambayo wahubiri hawezi kuambia. Mungu hataki watu tegemezi, anataka watu ambao wanamtegemea. Alimwambia Ezekiel, simama kwa miguu yako nami nitasema nawe. Tuna Wakristo wengi tegemezi. Akipigwa tu kidogo na kichomi, simu, simu, mchungaji, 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 kichomi kilikuwa kinapiga hapa. Mungu apate kutusaidia. Mungu apate kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba usimame juu mbele za Bwana. Simama juu mbele za Bwana, simama juu mbele za Bwana. Wakinanda uko karibu, naomba uguseguse taratibu kama uko karibu. Gusa kinanda taratibu, gusa kinanda taratibu. Gusa kinanda taratibu. Tafadhali. Karibu. Tukiwa mbele za Bwana, gusa na kusubiri, gusa na kusubiri, gusa na kusubiri, gusa, gusa na kusubiri. Tukiwa mbele za Bwana saa hii, natamani nikuongoze maombi haya katika Bwana, lakini apate kuwa msaada kwako pia. Najua umekuja na shida yako mbele za Mungu aliye hai. Nyosha tu mikono yako juu. Nataka nikuongoze maombi haya ambayo Roho Mtakatifu ananipa. Endelea kugusa kinanda tafadhali, nahitaji kusikia kwenye masikio yangu, ni jambo la muhimu sana. Roho Mtakatifu ni mwema, yeye ndiye aliye msaada wetu.
Mahali pengine tulikuwa tunaomba na watu wengine, nakumbuka kwa mwezi wangapi, alikuja kaka mmoja alikuwa na shida ya mguu, walikuwa wamembeba, ana shida ya mguu umefungwa na POP, hajatembea miaka mitatu, miaka mitatu. Nikasimama mbele nasema Roho Mtakatifu anaweza, ana nguvu za kukusaidia. Ile wakati naongea kuna mlango huko upande huu, nikashangaa wamebeba mtu anamuingiza hapo ndani, hawezi kutembea, mtu mzima. Nikauliza ana shida gani? Sasa hawezi kutembea mwalimu. Niliposogea karibu kumuuliza, nikapewa taarifa namna ambavyo shida ya miguu yake imeanza. Kuna mtu yuko mjini anafanya biashara, anatumia mguu wa mtu. Yaani biashara inaenda, mtu huku atembei. Biashara inatembea huku mtu atembei. Miaka mitatu. Roho Mtakatifu akaniambia mfungue. Nikamfundisha pale, alafu nikamweleza namna ambavyo tunaenda kuomba. Baadaye nikamwambia nyosha mikono. Kile nilichokuwa nafundisha, nyosha mikono hapo muone Bwana anavyofanya kazi. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Nasikia kabisa nguvu za Mungu zinaenda kwenye mwili wake. Kabisa nasikia. Kuna wakati unasikia kwa imani, kuna wakati sio kwa imani. Nguvu za Mungu zinakaaga kwenye miili ya watu, zinatoka kama umeme. Kwa hiyo tunaomba nguvu za Mungu zinaenda juu yake saa hili. Baadaye Roho Mtakatifu ananiambia mwambie amefunguliwa, atakupigia simu, mpe namba yako. Nikamwambia umefunguliwa, utanipigia simu, chukua namba yangu ya simu. Nikarudi mimi nyumbani. Amekuja ananipigia simu anasema, mtumishi, huwezi kuamini, mguu umetokea mabadiliko, namshukuru Mungu kuna hatua. Nikamwambia unatembea? Akasema sio kwamba natembea moja kwa moja. Nikamwambia weka vizuri mkono kwenye mguu wako tena. Nikaomba tena nikiwa njiani. Nilipoomba naye nikamwambia utanipigia tena simu. Kapiga simu siku nyingine. Akasema huwezi kuamini mtumishi, sasa hivi natembea, niko barabarani mimi mwenyewe, sijashikiliwa na mtu yoyote, na hivi naenda mbali kabisa. Mungu amekwisha kunifungua, Mungu anaweza. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni kila kitu. Nyosha mikono yako juu, sema e Roho Mtakatifu. Nyosha mikono, sema e Roho Mtakatifu, asante kwa jioni ya leo, asante kwa neno lako Bwana, katika jina la Yesu nimekusikia e Bwana, na niko tayari jioni ya leo, ninahitaji msaada wako, naomba uniwezeshe kuanza upya kabisa mahusiano yangu na wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ukimaanisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo giza lililokaa mbele yangu ili kunizuia nisielewane na wewe, nisihusiane na wewe, ninaamuru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe giza, ewe giza, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno yako, alafu nitakuongoza jambo hili. Mshukuru Mungu kwa maneno yako, shukuru Mungu kwa maneno yako. Wakinanda tafadhali endelea kupiga. Mshukuru Mungu kwa maneno yako, mikono yako ikiwa juu, mshukuru Mungu kwa maneno yako.
Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno lako katika jioni ya leo. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya msaada wako e Bwana. Mwambie asante kwa ajili ya kusema nami. Mwambie ninajua jinsi unavyonipenda. Mwambie wewe ndiye arabuni ya wokovu wangu Bwana. Unanielewa maisha yangu jinsi yalivyo e Bwana. Ninajikabidhi na kujiachilia mikononi mwako. Mwambie Bwana, mweleze Bwana. Anza kwa upya, jiachilie mikononi mwake. Jitoe mikononi mwake kwa